Kwanza mimi nimefurahi Mheshimiwa Rais kwamba amemteua makamu wa rais Mheshimiwa Hemedi, na hapo mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Ni mchapakazi na ni mwadilifu na mweledi sana na namfahamu kwa kweli. Nampongeza Mheshimiwa Rais sana Dr. Hussein Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kumteua Mheshimiwa makamu wa rais. Anafaa na anatufaa na mzuri sana.
La kwanza, limedhihirisha kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwamba tunaokwenda kuchukua nafasi za uongozi katika awamu ya 8 kwa sehemu kubwa alikuwa ni vijana, na hili limedhihirika kwa makamu wa pili ambaye amemteua. Ni wazi kwamba generation ya vijana post revolution ndio inakwenda kuongoza Zanzibar. Lakini la pili, aliyeteuliwa wenyewe, mimi mwenyewe binafsi nina imani naye juu ya uwezo, uweledi, udhati na uaminifu wake katika shughuli za serikali.
Kwamba ataendelea katika kuona kwamba anatafuta watu ambao wataendeleza hatua kubwa zaidi pale ambapo amefikia rais aliyopita. Kwa hiyo dhamira hiyo imeanza kuonekana mapema kwamba amedhamiria, anatafuta watu sahihi wa kuweza kumsaidia.
Kwa mimi sina kauli juu zaidi ya kauli hiyo, lakini ninachopenda kuambia wananchi wenzangu ni kwamba tuungane mkono na Mheshimiwa Rais wetu ambaye tulimchagua kwa mapenzi makubwa wa Zanzibar. Maana asilimia 76 ambayo kaipata sio asilimia ndogo, na kihistoria tunavyoambiwa ni kwamba haikutokezea tokea mfumo wa vyama vingi kuanza. Kwa hiyo ni asilimia kubwa na ni ushindi wa kishindo ambao historia tumeifanya Zanzibar, tumeonyesha kwamba tumekubali.
Nadhani ni zuri, ni zuri kwa sababu mazoea, wakati mwingine tukifanya mambo kwa mazoea, yale mambo ambayo mazoea yakiwa mazuri ni vizuri, lakini kukiwa jambo haliendi sawa alafu unalifanya kwa mazoea, bila shaka utahitaji mtu wa kukuamsha ili uweze kwenda kwenye kasi ambayo wengine wote wanatakiwa kuifanya. Kwa hiyo huyu aliyopo tumeanza kuona dalili, nyinyi wenyewe mashahidi, toka ameapishwa hajakaa kitako, amekuwa ameenda maeneo tofauti tofauti na kuhimiza na kuhoji na kuuliza maswali. Kwa hiyo bila shaka atapanga timu ambayo itafanya kazi yenye matumaini makubwa kwa wananchi.
Hapo. Kwa hiyo nami tumalize kazi ambayo yapo, tuanze kazi, tufanye maendeleo, kwa sababu hayo ndio mambo wananchi wanataka kwa ajili ya chama chao, wametuchagua kwa ajili ya maendeleo, sio maneno maneno.
Nimeupokea kwa hisia nzuri tu, kwa sababu amejaribu kuweka uwiano kwamba makamu wa rais ametoka Pemba na alikuwa mkuu wa mkoa, akamchagua kuwa mwakilishi na muda mfupi tu kamtangaza. Hilo ni jambo tumelipokea kwa furaha na kuonyesha kwamba yale maneno yake anayozungumza ana nia nzuri ya kuyatekeleza, na tunaamini kwamba ikiwa ataanza hivyo kwa haraka kuwaunganisha watu na zile nafasi ambazo kwa anajua kwamba hizi ni vichocheo vya kuunganisha watu akafanya mapema, naamini atakuwa na kasi nzuri ya kuweza kuleta maendeleo na umoja unakubalika. Asante sana ndugu yangu.